Hatimaye kikosi chetu kinaendelea na mazoezi mazuri kabisa hapa Ismailia, Egypt. Mambo yanakwenda vizuri kabisa kama ambavyo unaona kocha mkuu Fadlu akiendelea kuandaa vijana wake kwa ajili ya msimu wa kimashindano ambao huko mbele yetu. Lakini pia katika mazoezi hii leo kulikuwa na wachezaji wawili ambao kwa mara ya kwanza wamefika hapa kambini, wamekutana na wachezaji wenzao, lakini pia wamepata nafasi ya kufanya mazoezi pamoja na wachezaji wengine wote. Ewili Somba Somba Onana ambaye tulikuwa naye msimu uliopita ni mchezaji wa kwanza, lakini pia Awesu Ali Awesu yeye ni mchezaji mpya ambaye amejiunga kwenye kikosi chetu msimu huu. Tumsikilize hisia zake ni zipi, nini ambacho atazungumza mara baada ya siku ya kwanza kufanya mazoezi na wachezaji wote. Awesu, mambo vipi?
Mambo poa, niko fresh.
Uko poa? Mbona kama umepoza hivi?
Hamna, nimemaliza mazoezi, sijapoza la nini.
Sawa, hebu tueleze siku ya kwanza kwako mara baada ya kufika kambini, kukutana na wachezaji, lakini pia paka kufanya mazoezi na wachezaji wote hii leo.
Kwanza alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeingia salama kwenye nchi hii. Nimejisikia furaha kwa sababu nimekuja katika timu ambayo nilikuwa naiota, nilikuwa naiwaza siku zote, kwa hiyo nimefurahi kukutana na wenzangu.
Sawa, namna ambavyo umekutana na wenzako wote kabla kwenye mazoezi, lakini pia hata hapa kwenye mazoezi, wamekupokea namna gani na nini ambacho mlikuwa mnazungumza mpaka mkaja kufanya mazoezi hii leo hapa?
Wamenipokea vizuri kwa sababu sio mgeni wa kusema huyu simjui au huyu simjui, ni mgeni tu kwa sababu kwenye timu ndo unaingia mpya, lakini asilimia ya wengi wao tunafahamiana vizuri, kwa hiyo wamenipokea vizuri, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni ngumu, ni rahisi kwenye hiki ambacho umekifanya leo kwenye uwanja wa mazoezi?
Ni ngumu, hakuna kitu rahisi, ni ngumu, kila kitu ni ngumu kwa sababu timu kubwa inataka kitu kikubwa, kwa hiyo kila kitu kinaanza na ugumu. Ni ngumu.
Sawa, walau kwa fupi, najua tutazungumza sana huko mbele, tutakuwa na siku nayo kuzungumza kwa urefu. Pengine siku hii ya kwanza imekupa malengo gani wewe ndani ya kikosi chetu cha Simba Sports Club?
Imenipa malengo makubwa, kwanza kuipambania timu yangu, kujipambania mimi mwenyewe kwa sababu siku ya kwanza nilokuja nimeona ushindani wa hali ya juu. Sijui siku za mbele ambazo tunaenda nazo.
Mwalimu ulikuwa unazungumza naye kwa nyakati tofauti tofauti, nini alikuwa anakuambia?
Alikuwa ananiambia kama nimekaa nyumbani, nilikuwa nimekaa kwa ajili ya injury au msimu ulioisha nilipata injury, nikamuelezea ilivyokuwa na akanambia sawa, ukiwa vizuri utakuja kufanya kazi.
Unajihisi una deni kubwa la kuwalipa wapenzi, mashabiki pamoja na wanachama wa Simba Sports Club?
Sana, yani nina deni kubwa sana kwa sababu kuna watu wananiamini, nataka nizidishe kuwaaminisha kuwa yes, mnayemwamini anazidi kuwaaminisha.
Sawa, tumalizie Awesu. Kulikuwa na stori nyingi sana nyuma yako. Sasa hatimaye ni mnyama. Pengine zungumza na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanakuangalia leo hii hapa.
Wani support wa kwenye kazi yangu kwa sababu sitaki kuwaangusha. Yes, ndio hivyo, nimejiandaa kwa ajili ya kuipambania timu yangu.
Umefurahi?
Sana.
Siku moja tu kambini ushaanza kunenepa.
Nimefurahi sana. Unajua ukikaa kwenye kitu ambacho unakipenda unakiwaza, lazima ufurahi always.
Sawa, Awesu, tutakuja kuzungumza zaidi na zaidi, sawa?
Haina shida.
Sawa. Huyo ni Awesu Ali Awesu akizungumza namna ambavyo siku ya kwanza wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi ambao wako hapa Ismailia Egypt, jinsi ambavyo amempokea. Lakini pia amezungumza eneo la kiufundi, amefanya mazoezi siku ya kwanza na wachezaji wote akisimamiwa na kocha wa viwango vya juu kabisa Fadlu. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Cairo, Egypt. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.